Kijiji cha Ndumba, eneo la Mwea katika kaunti ya Kirinyaga, kimesalia kuwa kivutio kwa wageni. Wageni wanaoingia na kutoka, mradi tu wathibitishe wanayosikia pembeni. Makaribisho yakiwa ni kaburi hili linaloaminika kuwa na mwili wa Mama Esther Wanjiru, mkongwe wa miaka 95 na anayesemekana alikatiziwa maisha yake akiwa bado yu hai kwa kuzikwa na mwanawe wa kiume Mugo Karanu kwa ushirikiano na mkaza mwanawe maskini mkongwe mama huyo. Kitendo cha kusikitisha mno kilichofanyika siku ya Jumapili baada ya Mama Esther ambaye sasa ni marehemu kuletwa nyumbani kwa mwanawe Mugo Karanu ili atunzwe kutokana na hali yake ya kiafya, kwani alikuwa anaugua. Aliyemleta akiwa ni mwanawe wa kike Mary Wanjiku, aliyedhani kuwa kakake Mugo Karanu atakuwa na utu wa kumpa mama mzazi mapenzi ya mwana,
Hiyo siku ya Friday hiyo mimi niliona tu gari, lakini sikujua kuna mtu ameletwa. Ndio nilisikia Sunday kuna mtu alishikwa hapa na akiwa hai.
lakini sivyo ilivyokuwa. Mary aliporudi kumjulia mamake hali, alikutana na kaburi ambalo halikuwepo nyumbani hapa.
Na kutoka kuzaliwa kwangu sitaona kitendo kama hii.
Wenyeji hapa sasa wamesalia kujiuliza maswali chungu nzima, huku maafisa wa polisi wakiwa wamepata idhini ya kuufukua mwili huo huku uchunguzi ukiendelea.
News kiroko biũ. No irathii na mbere. Ite irathira.
Mugo na mkewe sasa wamekuwa wageni wa kituo cha polisi cha Wang'uru wanakozuiliwa wakitarajiwa kudokeza hasa ni msukumo upi uliowapelekea kutenda kitendo hiki cha uhayawani. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.